Kikubwa unajua sasa hivi tunaangalia jinsi gani ya kupata matokeo ndio ambayo kwa inaweza katuweka salama katika ligi ambayo kwa inaendelea. Kama upati matokeo basi utazidi kuwa katika sehemu mbaya, lakini yote na yote tunajitahidi kupambana na kuwaweka vizuri wachezaji katika hali nzuri kisaikolojia na utimamu wa mwili ili waweze kupambana na timu kama hivi za ligi kuu. Lakini yote na yote unaona kama hivi nafika mwisho, baadaye unaona mechi inawaponyoka. Sasa ni kazi ya kusema kweli, ni kazi kubwa tulionayo na haiwezi kusema labda tuiachie hapa kwa sababu ligi bado inaendelea. Makosa ambayo yanatokea inabidi tukayafanyie kazi, kwa maana makosa mengine yanashangaza kiufundi, lakini yote na yote tunaomba Mwenyezi Mungu katika michezo mingine basi tupate matokeo. Toka nilipoingia nilijua timu iko vipi na nilitegemea nipambane na wachezaji ambao kwa nimewakuta niwatengeneze, na ikifika dirisha dogo basi nifanye usajili. Kwa hiyo nitaangalia dirisha dogo litakapofika basi nitafanya usajili wa kuongezea pale ambapo kuwa unaona kuna wachezaji wengine wanakosa confidence ambao kuwa game kama mmeikamata watu wa kuimaliza game wa kuamua game hii mmepata matokeo. Ni experience tu ambayo kuwa wanaikosa baadhi ya wachezaji, lakini vyote watu wanacheza.
Kwa kweli kinachotuathiri zaidi ni kupata nafasi nyingi, tunashindwa kuzitumia. Wenzetu wanapata nafasi nyepesi wanaweza kutumia, lakini unajua tumekuja ugenini, tushukuru kwa tulikipata. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini tulikuwa na lengo tupate matokeo, lakini kwa matokeo tuliyopata pia tunatakiwa tushukuru, kwa sababu tumefanya kazi kubwa kuweza kukomboa goli na tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tutafika tu, kwa sababu kama unavyojua tumeharibu kweli mechi hizi, kama mechi 5 6 tumeharibu, lakini nadhani na wengine wanaharibu hivyo na sisi tunaharibu, lakini tunachotaka kubwa ni kuona tunafanikiwa katika ligi hii, tuende tunakaa katika nafasi ya juu, na tulitegemea hivyo, lakini inapotokezea kama katika swala la mpira natakiwa tuwapokee. Kwa hivyo bado tuna changamoto ya matokeo, lakini tunapambana na imani tu tutafanikiwa na tutakaa vizuri. Tukijaliwa tuna imani hivyo, huenda tukafanya hivyo, kwa sababu baadhi ya nafasi tutaziona nafasi gani ambayo tunaweza tuongeze, basi tutafanya hivyo.